Naam, na asante sana pia, karibu kwa kuendelea kutazama Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Najua kwamba mko wengi ambao mko mnatutizama na inakuwa ni jambo la maana sana kwa sababu uwepo wenu pia ndo kitu pekee ambacho kinazidi kutupa nguvu na kufanya tuendelee kuwa tuko pamoja, maana bila nyinyi sisi hatupo. Bila nyinyi sisi hatupo na tunashukuru sana kuona kwamba leo hii tumeeneza ile azimia yetu ya kutaka kufikisha K10 tayari tunayo mkononi. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele sasa, tusonge mbele tufikishe 15, kwa sababu kila baada ya hatua moja tunaanza hatua nyingine. Tumepiga hatua ya 10, sasa hivi tunaanza hatua ya kutafuta tano, tupige 15, baadaye tutafuta hatua zingine ili tupate ile silver ya YouTube. So itakuwa iko ni jambo la maana sana. Katika habari ambayo tutakwenda kuichambua siku ya leo ni habari mbili. Habari moja ni kuhusiana na ujumbe wa bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na yeye mwenyewe kuweza kutoka Ujerumani na kwenda nchini Ufaransa ambako alikutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na wakaweza kuzungumza na Macron kumwahidi kwamba Ufaransa itasimama na Wakongomani na itahakikisha kwamba Rwanda inaondoa vikosi vyake nchini DRC. Lakini hili swala tunaweza tukalitizama kwa upande mwingine. Je, unaweza kwamba hili swala liko sahihi kabisa kwamba Ufaransa inaongea jambo la maana ama kuna kitu wanakuwa wanaficha, hawako wa kweli, hawako wazi sana? Na swala lingine la pili tutagusia na hali ya usalama mdogo, mapambano ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Kibirizi na sehemu zingine ambako mpaka sasa hivi ni kwamba M23 wako wanajaribu sana kujaribu kuteka maeneo lakini wanashindwa bana. Kipigo ambacho wako wanakutana nacho ni kipigo takatifu. Na ni kipigo takatifu, kipigo cha ukweli sio feki, ni kipigo original, kwa sababu kuna mtu anaweza akakupiga feki feki na mwingine anakupiga kioriginal, yani anakupiga mpaka una santie kwamba kweli hapa sitarudia tena. Ndio kipigo ambacho Rwanda sasa hivi wako wanakipata kupitia M23 na Alliance Fleuve Congo RDF huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini katika mkoa wa Kivu Kaskazini, tarafani Masisi na huko Rutshuru, maana mapambano yako ngamo zote, na pia mapambano mengine yanahamia mpaka kwenye mbuga la wanyama la Virunga. Kwa hiyo hizi habari mbili tutakwenda kuzichambua kwa kina, kwa makini sana. Kikubwa tu ni kwamba hakikisha una subscribe. Before subscribing kwanza una like and then una subscribe Baraka1 TV, na hapo hapo hivyo unakuwa kuna access, unaweza ukashare, ukalike pia na ukacomment. Unaona, inakuwa iko ni jambo moja la muhimu sana. So wote ambao mko mnatutizama sehemu zote zile za Afrika, za Europa, za Marekani, Australia, bila kutaja nchi hii na hii na hii, lakini tuko tunaangalika kila sehemu duniani, na wewe ambaye uko unaangalia ndo mtu muhimu ambaye unafanya tuzidi kuwa na nguvu na uwezo wa kukuletea hizi taarifa za moto pamoja na uchambuzi wake wa kila siku. Kama kawaida ni Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP. Ni mchambuzi wako, mwandishi wako wa habari ambaye anakuletea habari zote za uhakika na za ukweli. Na kitu kingine ambacho na kazi ya kwanza ni kwamba mnajua kwamba tumeingia katika hasara na hasara hii imefanya kuweza kupoteza mambo mengi sana, na mpaka namba ambayo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya mawasiliano pia iliweza kupotea na haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo tumetoka out of groups nyingi sana. Ningeomba yeyote ambaye kwamba ni admin, ambaye anajua ni admin pia katika group lolote ambalo tulikuwa tunapatikana, ili kuwa na nadokeza na kuweza kuacha hizi taarifa mle ndani. Tafadhali sana, hii namba ni namba mpya na mnaweza mkaiingiza kwenye magroup ili iweze pia kurudi kama ilivyokuwa ile yetu ya zamani.
Na watu waendelee kupata habari za moto moto kutoka Baraka1 TV. Natumai kwamba mtafanya hivyo, na group letu la Baraka1 TV pia na lenyewe limepotea, lakini tutalitengeneza tena, na sababu namba za watu ninazo pia nitaziingiza na tuweze kuendelea kupata habari za moto. Hii ni B1 TV. Tuanze kwanza na hili hapa. Ni kwamba rais wa Ufaransa bwana au rais wa DRC bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alianza ziara yake Ulaya. Kwanza kabla ya kufika Ufaransa alipita kwanza Ujerumani. Ujerumani ambako alikutana na kansela wa Ujerumani, na baada ya kukutana na kansela wa Ujerumani waliweza kupata muda wa kuzungumza, na katika mazungumzo ambayo rais wa DRC Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hiyo tarehe 29 April mwaka huu 2028 ambako alikutana na Bwana Olaf Scholz, kansela huyu wa Ujerumani. Olaf Scholz anaitwa ndani ya jiji la Berlin huko Ujerumani, na kuweza kuexpose kile ambacho siku zote yuko na expose kwa wazungu, kwa kuwaambia, kwa kuwaaminisha kwamba Rwanda ndio nchi pekee ambayo iko inaleta vurugu DRC na ambayo iko pia inaivuruga Afrika na Afrika ya Kati, na kwa hiyo kutaka kwamba nchi ya Ujerumani iweze kuingilia kati na kuipiga vikwazo Rwanda. Na majibu ni yale yale tu kama tunavyojua. Ujerumani ilisema kwamba wao hawana shida kwa hilo, wako tayari kuisupport DRC, maana wanaamini kwamba DRC imeonewa na kama imeonewa hawezi kuiacha peke yake, lazima wataisupport. Okay. Alisema hivyo Olaf Scholz, bwana kansela wa Ujerumani, na hili limeweza kuwaweka moyo baadhi ya Wakongomani. Lakini michezo kama hii tunaijua, kwa wale ambao ni wanasiasa wanaelewa michezo kama hii ni michezo ya paka na panya ya kukimbizana. Wewe ukija mnaongea hivi, bosi mgeni, kama mgeni unakuja kwa mtu atakupokea vizuri na shida yako atakusikiliza, alafu atakwambia okay, sawa nakusikia, wewe nenda, hii swala mimi nitashughulikia. Lakini ndani yake kabisa kiuhalisia anakuwa hana. Kwa sababu gani? Ujerumani anapata profit ya direct, anapata profit ambayo iko ni direct, wala haendi kwamba tuanze ganya ganya 50 50. Kupitia Rwanda wao wanapata tena kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo siwazi kama kuna msaada wote hapo. So baada ya hapo wakaagana, rais akatoka pale na kifua mbele kwamba ameconvaincre Ujerumani na Ujerumani itamsupport. Okay, sawa. Baada ya hapo akaenda Ufaransa. Kwenda Ufaransa pia alipokelewa kwa mbwembwe nyingi sana. Kama unavyojua Wafaransa wana mbwembwe nyingi, wakampokea kwa mbwembwe nyingi sana. Rais akakaribishwa, mambo yakaenda sawa, wakakutana na mwenzake Emmanuel Macron, baadaye wakaweza kuandaa kikao na waandishi wa habari kama kawaida ya viongozi wanapokuwa wanakutana. Wakafanya hicho kikao maalum na waandishi wa habari, lakini ni ile ile kile ambacho aliongea Ujerumani na ndo kile kile pia ambacho alileta Ufaransa, kuaminisha Ufaransa kwamba Rwanda ndio nchi pekee ambayo iko inaivuruga Kongo, mashariki mwa Kongo, na Rwanda ina majeshi zake ndani ya DRC. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie kuweza kuipiga vikwazo Rwanda ili ikose uwezo wa kuendelea kuhudumia hilo jeshi nchini Kongo, na pia kuweza kufunga ile cooperation between France na Rwanda. Baadaye Wafaransa nao pia wakarudia mle ndani wakasema okay, sawa, sisi tunaelewa na haina shida, kweli Rwanda ina vikosi vyake nchini. Wakakubali kwamba Rwanda ina vikosi nchini na tutafanya chini juu ili kwamba tuweze kutafuta. Unagisi Macron alimchanganya Felix, akumwambia kwamba moja kwa moja tutaipiga vikwazo Rwanda na tutazuia misaada ya Rwanda na tutafanya Rwanda. Sema tutatafuta namna jinsi tunaweza kuzungumza, maana inatakiwa tuzungumze kwa pamoja ili tuweze kuona jinsi gani Rwanda Inaweza kuondoa vikosi vyake nchini DRC kwa sababu DRC ni nchi huru na inapaswa ijiendeshe yenyewe ikiwa iko huru. Kwa hiyo hakufunguka sana, hakutaka kuwa mwazi kuonyesha kwamba sisi kama Ufaransa tunasema hivi kuanzia leo Rwanda tunavuruga uhusiano wetu na Rwanda kwa sababu Rwanda ni mvamizi, anavamia nchi nyingine. Kuanzia leo tunatuma majeshi Kongo waende wapige Rwanda, hivyo hakuna. Kwa hiyo walijaribu kuendaenda hivi njia ya kinyonga kinyonga ili tu kuweza kumridhisha Felix ambaye alikuwa anaenda kwao kama mgeni kutembea siku zake kadhaa, na wakamwambia kwamba watamsaidia kuongea na watu wa Rwanda waondoe vikosi vyao nchini na Kongo iweze kupata uhuru, amani yake ya kudumu, waweze kujiendesha. Kwa hiyo mazingira kama hii pia inakuwa iko inaleta changamoto ambayo mtu wa upeo wa hali ya juu anapokuwa anafikiria, anaona kwamba kuna mtego hapa katikati, kwamba wazungu wa Faransa na Wajerumani wamemtega Felix, hawakumpa ile full support kama jinsi wanavyompa Rwanda. Unaona, kwa sababu hawa wao wana nafasi nzuri. Kitendo ambacho Rwanda iko wanafanya ni wao ambao wanamsupport Rwanda, wao ndio wako wanampa Rwanda njia, wao ndio wanampa Rwanda kila kitu. Kwa hiyo ukienda ambia kwamba mtu ambaye alikuwa iko na nyonya sehemu ananyonya maziwa, kisha wewe unaambia yule ambaye anamtumaga aende anyonye maziwa pale kwamba kuna mtu huko ananyoga maziwa huku, kwa hiyo naomba unifukuzie naye, wakati yeye ndo anamtumaga. Atakwambia sawa na kusikia, tutajaribu gisi ya kuona gisi ya kumuondoa pale, lakini ukishaenda tena anamwambia bwana endelea. Unaona, kwa hiyo hili ndo hali yenye iko pale. Kwa sisi tunaweza kusema kwamba hii ziara ya Felix ni ziara yake ya miaka yote, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya ziara nyingi tokea amechaguliwa, muhula wa kwanza, muhula wa pili, ni kwenda kwenda. Akosi kama Ufaransa zaidi ya mara 4 ashaenda Ufaransa, ashaenda wapi zaidi ya mara 3, mara 2. Kwa hiyo ziara zake hizi zinakuwa zinaleta matunda hafifu sana, asilete matunda yale ambayo wananchi wanastahili. Huku kwenye uwanja wa vita watu wanapenda kuona jinsi vita iko, wanapenda kusikia kwamba adui amepigwa, wanapenda kusikia kwamba FARDC wazalendo wanaongezewa vifaa, wanapewa mishahara, wanaishi vizuri, watoto wao, familia zao wanasoma, wako vizuri. Hilo ndio swala ambalo watu wanataka kujua, wanapenda kuona, sababu ile pia ina motivate askari aweze kujitolea na kuweza kufanya kazi yake vile ambavyo inavyostahili, kwa sababu ana uhakika kwamba inaenda huku familia yangu nyuma iko salama. Kwa hiyo tofauti na hivyo inakuwa iko ni kazi bure. So baada ya hizo taarifa za ziara ya bwana Felix, rais wa DRC, kutembelea maeneo ya Ujerumani Berlin na Ufaransa Paris, kuweza kukutana na viongozi wa nchi hizo na maongezi yao kukita katika kutafuta suluhu, kutafuta usalama, na pia maongezi ya kibiashara, jinsi gani wazungu wanaweza kuja kuwekeza nchini, kuwashawishi Wajerumani, Wafaransa waje na makampuni yao waje wawekeze nchini, na pia kuweza kuendelea kupigilia msumari kwamba Rwanda ndio nchi ambayo iko inaivamia Kongo kwa kuingiza majeshi yake wakipitia nyuma ya mgongo wa M23 Alliance Fleuve Congo. Kumbe ni RDF ndio iko na operate mle ndani. So na baada ya hapo wakaweza kumjibu alivyomjibu, na hii movie ikawa inaishia hapo. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunafanya uchunguzi na uchambuzi kama huu, tuseme kwamba tungoje tuone kama kweli kile ambacho Wafaransa walikizungumza na kile ambacho Wajerumani walikizungumza kwamba wako tayari kuisaidia Kongo, wako tayari kuisapoti DRC na wako tayari pia kuishawishi Rwanda ili iache huu mpango wake wa kuendelea kuivamia Kongo na iweze kuondoa vikosi vyake moja kwa moja nchini Kongo, na pia waasi wa M23 waweze kukamatwa na kuweka silaha chini na kuondolewa ndani ya ardhi ya Kongo. Hizi ni ahadi ambazo Emmanuel Macron yeye mwenyewe aliweza kuzitoa na akazifafanua jinsi zitakavyokuwa, jinsi watafanya ili waweze Kuwalazimisha M23 waweke silaha chini na pia Rwanda iweze kukatiza kabisa kuwasaidia. So tuangalie kwanza kidogo ya maongezi jinsi yalivyokuwa, kisha baada ya hapo tunarudi tunaingia na habari yetu ya pili ambayo tunazungumzia kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi vita iko inapamba moto, mambo iko inakuwa ni moto sana. M23 wanakula chuma wanakula chuma. Tuone kwanza hii hapa.
Là, oui, ce sera possible de discuter, mais discuter pour désormais s'entendre sur le fait que le Rwanda n'a plus rien à venir faire en République démocratique du Congo au niveau militaire. En parlant de Goma, vous avez dit que Goma est presque totalement asphyxié. C'est fait exprès parce qu'ils ont profité d'un moment d'accalmie, moment que nous avons saisi pour donner la chance à la paix, à la demande de nos partenaires, pour avancer leurs troupes et ainsi essayer de couper la ville de Goma de tout approvisionnement, l'asphyxier et donc pouvoir la prendre. Je peux vous garantir que nous sommes en train de travailler pour que cela n'arrive pas. Et tant que cette situation sera comme elle est, ce sera impossible de parler. Vous ne pouvez pas parler avec quelqu'un qui vous maintient le couteau à la gorge. C'est pas possible. Donc, vous avez compris, pour avoir l'éventualité ou la possibilité de discussion, il faut que la situation évolue. C'est-à-dire, il faut que l'armée rwandaise qui actuellement se trouve sur le sol de mon pays et non le M23, parce que le M23 c'est une coquille vide que le Rwanda brandit, il faut que l'armée rwandaise ait quitté le sol congolais. Alors à ce moment-là, oui, ce sera possible de discuter, mais discuter pour désormais s'entendre sur le fait que le Rwanda n'a plus rien à venir faire en République démocratique du Congo au niveau militaire. Par le Rwanda qui soutient le M23, et je pense que avec les discussions qu'on a eues aujourd'hui, une lueur d'espoir pointe à l'horizon. On peut compter, je peux le dire, c'est un risque que je prends, mais je l'assume. On peut dire qu'on peut compter sur la France qui sera à nos côtés pour trouver cette paix. Parce que de la paix dépendra maintenant beaucoup d'autres choses, notamment le développement par l'investissement des opérateurs économiques français dans tout ce qu'il y a comme opportunité à saisir en République démocratique du Congo. Ici, on a parlé des minerais critiques, mais on a également parlé des infrastructures et principalement du grand projet d'Inga, ce projet qui me tient à cœur et qui a beaucoup d'intérêt.
De désarmement et de sortie du territoire des groupes armés qui n'ont rien à y faire. Alors désarmement et encadrement, si je puis m'exprimer ainsi, des FDLR, d'une part, et retrait des forces rwandaises qui sont sur le sol congolais. Ça, c'est la priorité. Puis, désarmement du M23 et processus d'accompagnement. Bon. Donc la priorité, elle est là, elle est sécuritaire, c'est le plan sur lequel on a travaillé. Et donc pour moi, c'est véritablement ces premiers pas maintenant qui doivent être mis en œuvre dans un dialogue que nous allons essayer.
Tunarudi tena baada ya kuweza kutizama kidogo tu kama dakika kadhaa na hali ambayo iko inaendelea, jinsi hali ilivyokuwa kule kwenye ziara ya Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sasa habari ya moto ni kwamba M23 wanaendelea kula vyuma, wanaendelea kupata cha mtema kuni, wanaendelea kustruggle baada ya mashambulizi kuwa mengi sana, kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na mpaka leo hii Jumatatu, Jumanne na leo Jumatano. Na maana hali imekuwa haiko nzuri sana kwa M23. Unaona? Leo tuko tarehe 1 za mwezi wa 5. Lakini hizi tarehe zote za hapa katikati mambo yamekuwa ni magumu sana kwa M23. Mambo magumu mno. Wanajaribu kutafuta njia ya kutokea, lakini inashindikana. Wanajaribu Kuvamia baadhi ya maeneo lakini inashindikana. Kwa kidogo tu ni kwamba afisa mkuu wa na msemaji wa jeshi la Kivu ya Kaskazini, pia ambaye ni mwandamizi ndani ya operesheni hizi za kivita, Bwana Deogracia Kitabuhire, wala Deogracia Kitabuhire alisema kuwa kuko watu ambao wana kijiji ambao wako wanakimbia mapigano baada ya mapigano kuwa makali mno. Inasababisha mpaka mavilajo wanaanza kukimbia kuacha mavilajo zao na kukimbilia sehemu ambako kutafuta usalama zaidi. Sasa hili linakuwa liko linapelekea wakimbizi wa ndani kuzidi kuwa wengi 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 sana. Unaona jinsi mapigano iko inaendelea na ndio jinsi wakimbizi pia wako wanazidi kuwa wengi, na ni kutokana na jinsi mabomu yako yanadondokea kwenye nyumba za watu. Mabomu haya ambayo yako yanarushwa kiolelaolela na M23 Alliance Fleuve Congo. Yaani wao sasa wako wanapiga tu mabomu, ni kutupatupa tu. Sasa ile kutupatupa zinakuwa zinaangukia kwenye nyumba za watu, unakuta watu hawezi kuvumilia ile, wanaamua kukimbia na kuacha makazi wazi. Mapambano makali zaidi yalianzia saa 12 asubuhi kwa sababu FARDC na washirika wao ambao ni walinzi wa kutetea udongo wa nchi ambao ni wazalendo, so waliweza kuziba waliweza kuzuia mashambulizi ya M23 na RDF ambao walikuwa wanajaribu kudhibiti mji wa Kibirizi. Unaona Kibirizi ni iko point stratégique aussi kwa FARDC. Auparavant ilikuwa sous contrôle ya M23, lakini haikufanya 2 semaines. Wazalendo wakaja wakakunguta pale, wakakunguta wakiwa wakishirikiana na FARDC, mwisho siku wakachukua Kibirizi. Sasa Kibirizi iko ni inazidi kupata mashambulizi kwa sababu ni kitovu kinene sana ambacho ukikamata Kibirizi unakuwa kuna uwezo wa kuweza kujikusanya na ukashambulia Sake kwa urahisi mno, na baada ya hapo ni kuvuka mpaka kuja maeneo ya Goma na sehemu zingine. Sasa Kibirizi imekuwa katika wakati mgumu, yani amekuwa kama ni mwanamke ambaye yuko anapiganiwa na wanaume wengi, matajiri na masikini wenye fedha. Sasa anajikuta yule mwenye mapenzi ya dhati ndo anamdhibiti, ndo ile pale FARDC na wazalendo wenye mapenzi ya dhati ambao ni watoto wa nchi, wanapigania nchi yao, wanamdhibiti Kibirizi. Kwa hiyo mapigano yaliendelea hivyo Ijumaa, Jumamosi jioni, Jumapili alfajiri, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hivi jana tu kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba hali halisi ambayo imetokea eneo la Bwito imekuwa ni hali ya kutisha. Unaposema kutisha ni kwamba mapambano, zile aina za bunduki ambazo FARDC haitumikishagi sana sana, ndio iko inatumikisha ili kuweza kumsukuma adui, kusukuma adui asisonge mbele. Hapo baada ya Kibirizi, Bwito mbele. So mapambano yamekuwa yako yanaendelea, na kwa taarifa hizi kutoka kwa viongozi wa jeshi wanasema kwamba katika maeneo yote ambayo adui alijaribu kuja hakuna alichopata, ni zaidi tu ya kipigo na kuweza kupoteza vifaa vyake, na wengine ambao pia madui waliweza kukamatwa mateka, wengine ndio hivyo tena kuwa wamepoteza maisha. Lakini yote ni mipango ya kivita, kwa sababu vita hii pia ilihamia mpaka kwenye mbuga la wanyama la Virunga, mbuga la taifa ya nako. Mapambano yaliendelea kwa sababu adui iko anajigawa mara tatu hivi, anajigawa mara tatu, anaweza kawa mara tatu ama mara nne. Vikosi vimoja vinaenda huku, vingine huku, vingine sasa wanaweza kushambulia au wanashambulia au wanashambulia au wanashambulia, ili kuona kama wanaweza kupata namna ya kupenyeza na waweze kudhibiti maeneo ambayo labda watafanikiwa kupenyeza. Lakini sasa Wako wanajikuta kwamba wako kwenye wakati mgumu. Unaona? Kwenye wakati mgumu sababu wakati wao wanajaribu kushambulia ngambo zote. FARDC wazalendo nao pia wako ngambo zote. Unaona? Ni sawasawa na ile gisi tunasema kwamba unapokuwa unamla samaki unamgeuza ngambo zote, unakula huku, ukimaliza huku pia unageuza huku. Sasa wao wako wanashambulia moja kwa moja, wakule ngambo zote moja kwa moja. Sasa ile inakuwa ni ngumu kwa sababu FARDC naye yuko makini sana. Kwa sasa hivi vikosi vya FARDC viko makini mno, viko makini mno. Wazalendo sasa hivi wako makini mno kwa sababu yale mahitaji yote ambayo wako na wanahitaji wako wanayapata. Unaona, serikali iko inajitolea kwa kuwapa vifaa vya kivita, serikali iko inatoa kwa kuwapa chakula na mpaka ile mishahara ambayo watu walikuwa wanalalamika, oh, wanajeshi wazalendo hawapati kitu, wako wanaanza kupata. Hapa juzi juzi mishahara yao imetoka toka na tumeona jinsi wanajeshi wako wana enjoy, wanafurahia pesa, wanafurahia kuwa encadre vizuri na serikali. Hii iko na sinonimu ya kusema kwamba serikali sasa hivi haina tena mchezo. Serikali sasa hivi haipendi tena bla bla, iko inafanya kila iwezekanavyo ili wazalendo na FARDC waweze kuwa vizuri, waweze kuishi vizuri, na kila ambacho watakuwa wanafanya ni kwa ajili ya kuisaidia taifa. Na ndio maana pia tunaona katika hizi vita zote ambazo ziko zinatokea, mapambano yote ambayo yametokea wiki hii, ni kwamba hakuna siku utasikia tena kwamba adui amechukua sehemu fulani. Na ile mipango ambayo ilikuwa inafanyika fanyika zamani, ile ya unakuta kwamba adui anakuja tu anaingia sehemu na anachukua bila kupigana. Wale wote ambao walikuwa wako wanawasaidia wale wote ambao walikuwa wanawasaidia maadui kuingia sehemu na bila vita, bila mgurumo wa risasi wanachukua maeneo, wale wasaliti wote, kama sio wote, lakini baadhi yao tayari wamekwisha kutolewa katika zile operation, wamekamatwa kamatwa. Wamoja sasa hivi tunajua kwamba wamepelekwa wako Kinshasa, wengine sasa hivi wamewekwa kwanza chini ya ulinzi, wengine hawapo tena na zile command, ina maana ile commandement hawako nazo tena. Kwa hiyo usaliti upo ndio, hawezi kosa, lakini sio kama jinsi ulivyokuwa mwanzo. Na ndio maana unaona sasa hivi FARDC na wazalendo ni kuzidi kukata maji tu, wanazidi kupiga tu, wanazidi kusonga tu. Unaona? Wao kitu ambacho kiko kina delay kidogo ni kwamba mipango hii ya kutafuta amani ya kidiplomasia ya wanasiasa, lakini kwa wanajeshi wao wako na hamu ya kusema kwamba moja kwa moja wapite wanaenda waingie Rwanda. Yaani hilo liko kabisa vichwani mwao. Wakipewa tu command kwamba kuanzia sasa hivi kesho kusanya wanajeshi, panga mipango, tuingie Rwanda, utasikia moja kwa moja FARDC inaingia Rwanda. Sasa hali ya serikali yetu na rais wetu, rais wa DRC ambaye anapenda kwanza amani, anapenda mazungumzo, kwamba unaona vita haiko ya muhimu sana vita, kwa hiyo tunani kwanza tutafute kwanza amani, sababu amani ndio jambo la pekee, hakuna kitu ambacho kinashinda amani, ndio. Lakini wanajeshi wao wako kwa ajili ya kupambana, na kuna msemo mmoja unasema kwamba yule ambaye anataka amani anaandaa vita. Huwezi niambia kwamba unataka amani na hujui vita iko vipi. Hapana, inabidi kwanza ujiandae katika vita, ujiandae kwanza kivita ndio utafute amani. Oh, sasa hizi option mbili zote ni za muhimu sana katika nchi, katika taifa ambalo liko linajenga wanajeshi, ambalo liko linajenga uwezo wa jeshi lao, ambalo liko linasimama kwa ajili ya kuweza kutetea misingi ya taifa lao. Unaona? Na ndio maana unakuta kwamba FARDC na wazalendo wako bega kwa bega, hawezi kuachana, kwa sababu hii yote ni hali ya kusema kwamba vita jinsi iko inaenda sasa hivi, iko inaenda inabadilika sura. Sura ambayo ilikuwa iko zamani na sura sasa hivi iko inaenda inabadilika. Hautasikia tena oh, M23 ilifika tu sehemu na ikaingia bila kurusha risasi.
Kote kwenye wako wanajaribu kuingia kutupa risasi, wanakutana na moto kwa pale. Chambo cha mtumishi mmoja wa Tanzania anakuambia habari za moto. Moto eli wawili, maana wawili wanapata moto wanakutana na moto. Kwa hiyo FARDC na wazalendo ushirikiano wao mwili ni moto. Unaona? Nani akija, nani adui akija anakutana na moto. Akitapita Kibirizi moto, akienda Bwito moto, akija Sake ni moto, Rutshuru, Masisi, kote kule moto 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 moto. Kwa hiyo inakuwa iko ni jambo la heri sana na jambo la ndio mazingira ambayo sasa hivi yako yanaenda na kwa vita ambayo iko inaendelea. Shukrani sana za dhati kwa FARDC. Wananchi wote wako nyuma ya FARDC, wananchi wote wako nyuma ya wazalendo, na serikali yote pia iko nyuma ya wazalendo na FARDC. Kwa hiyo ni muhimu sana na wananchi nao waendelee kuwa wanashirikiana na jeshi lao, kwa sababu kama hamshirikiani na jeshi, adui ni rahisi sana kupenyeza. Unaona? Na adui apopenyeza hivyo inaleta pia changamoto kubwa ndani ya nchi, kwa sababu hatuwezi kujua ni nani mwema, ni nani mbaya, eh? Lakini kama wananchi wanakuwa wako wanatoa ushirikiano na kukemea kwamba kuna mpango huu na huu na huu na huu na huu, inasaidia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV, kwa taarifa hizi na uchambuzi huu wa mapambano ambayo yako yanaendelea nchini DRC, details ambazo ziko ndo hizo hapo. Kwa hiyo unaweza ukajisaidia na hizo na zikasaidia pia watu wengine. In short tu ni kwamba serikali sasa hivi imewekeza sana ndani ya jeshi na wanajeshi pamoja na wazalendo wako vizuri sana kuweza kutetea taifa lao. Kwa hiyo taifa sasa hivi lipo chini ya mikono salama. DRC sasa hivi iko chini ya mikono salama, na mashambulizi, mapambano makali ambayo yamefanyika kwa wiki hii nzima kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne na mpaka leo Jumatano asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa 5, mashambulizi haya yote ambayo M23 na Alliance Fleuve Congo walijaribu kuyafanya hawakuambulia kitu. Walichoambulia ni kipigo, ni kichapo, na wakakimbia kabisa na kupoteza vitu vingi. Yaani hivi jinsi niko naongea na wewe hapa hivi ni kwamba watu wetu ambao wapo katika uwanja wa mapambano unaambiwa kwamba M23 wanapoteza sana. Ni vile tu watu hawawezi kuona na kuelewa nini ambacho kinaendelea, lakini wanapoteza sana, na kupoteza kwao kunasababisha kwamba ndani yao pia kunaanza kuwa mtafaruku, na mtafaruku huu ndio utakuja kuwabomoa hapo mbele, kwa sababu kila wanapojaribu mipango yote wanayopanga wanajikuta ina fail. Wakijaribu kusogea wanajikuta wana fail, wakijaribu kufanya hiki wanajikuta wana fail, wakijaribu kupambana huku wanajikuta wapi? Kwa sababu defense ya wazalendo na FARDC ile combination iko very very strong, iko nguvu sana kiasi kwamba hauwezi kuizuia, hauwezi kuipenya, huwezi kupenya defense ya FARDC na wazalendo. Kwa hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea. Mtazamaji wa B1 TV, hali ndio hiyo, ni kwamba viwanja vyote vya vita ambavyo FARDC na wazalendo wako wanapambana na M23 vyote kabisa kabisa bila hata kupepesa macho viko na kuwa chini ya FARDC na wanadhibiti maeneo yote yale, maeneo yote ambayo FARDC walikuwa wanadhibiti mpaka sasa hivi wanaendelea kuyadhibiti. Hakuna adui yeyote ambaye ameingia, hakuna adui yeyote ambaye amepenyeza, kila kijaribu yuko anapigwa. Hebu tuone kwanza hizi clip ambazo tumezipata kutoka katika uwanja wa vita, kisha baada ya hapo tutakuja kuzungumza mambo mengine ambayo ni ya kuagana sisi, mimi pamoja na nyinyi ambao mko mnaangalia. Kikubwa tu ni hivyo, kuendelea kuwa pamoja na sisi, kuendelea kushare, kusubscribe, kulike na kucomment inakuwa iko ni jambo la maana sana, kwa sababu hilo ndo kitu pekee ambalo pia tunaweza kuomba kutoka kwenu, na ushirikiano wa ndugu wote ambao mko mnatuangalia, ambao mko mnatusikiliza, ushirikiano wenu wa karibu sana kwetu sisi ni nguvu, kwa sababu Bila hivyo tunakuwa hatuwezi kusonga mbele. B1 TV, hebu tuangalie kwanza hii.
L'agglomération des Shasha, les villages Muranga et Bwambaliro sont passés sous contrôle des FARDC. L'armée nationale continue de pilonner les positions de ce mouvement rebelle. Certaines sources parlent du repli du M23 vers les collines de Rwindi et laissant la vallée de cette cité vide. Les forces loyalistes ont infligé, selon les informations reçues, de lourdes pertes aux rebelles du M23 après des violents combats dans la journée de ce mardi en territoire des Masisi sur l'axe Shasha.
Naam, asante sana, asante sana na tunashukuru sana kwa ushirikiano, tunashukuru kwa hali ambayo iko inajitokeza. Tunashukuru, yani tu ni kushukuru kwa design yote ile kwamba tumefikisha zile K10 ambazo tulikuwa tunazitafuta na tunaenda 15 sasa hivi. Kwa hiyo ushirikiano wenu ni wa muhimu sana. Kwa habari zetu ambazo tulikuwa nazo siku ya leo ni kwamba Felix Tshisekedi amekutana na kansela wa Ujerumani pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kuweza kuzungumza na kuweza kuishtaki tena kwa mara nyingine Rwanda kwamba wao ndio wako wanaivamia Kongo na kutaka iweze kupewa vikwazo, na nchi hizo mbili zikaahidi kwamba zitasimamia huo mpango na kuhakikisha kwamba Rwanda inaondoa vikosi vyake nchini. Sasa huu ni mchezo wa Ufaransa na Ujerumani kama siku zote wanavyofanya, kwa sababu tunajua kwamba wao ndio wanaisapoti Rwanda na wao ndio wanaitumia Rwanda, na kama Rwanda iko naiba madini, ile madini iko inaenda kwao, ni maana wao wanaipata kwa bei rahisi na kwa njia ambayo sio sahihi. Sasa kitendo hiki je, kitaweza kusaidia kweli kweli ama tu ni mchezo ule wa kukimbizana wa pusi na panya, kwamba ndio ngoja, ndio ngoja tutashughulikia, lakini mwisho wa siku hakuna ambacho wako wanashughulikia, na wao wanaendelea tu kufaidika na utajiri ambao wako wanachuma kimagendo, utajiri ambao wako wanaiba kimagendo, utajiri ambao unasababisha damu za watu kumwagika, utajiri ambao wananchi wenyewe wanakufa njaa, wanakosa maji, wanakosa umeme, wanakosa barabara, wanakosa matibabu, wanakosa kila kitu, lakini mali ziko zinachukuliwa kimagendo na zinaenda katika nchi za hawa hawa ambao walisema kwamba wataisaidia Kongo ili kuweza kurejesha amani. Na kitu kingine kikubwa pia ni kwamba mazingira ya vita ambayo iko inaendelea Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Kibirizi, Bwito, sehemu zingine ambazo M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo wako wanajaribu kuingia, wako wanajaribu kupambana na wazalendo pamoja na FARDC, lakini wako wanaambulia kipigo takatifu. Wako wanaandaliwa kipigo takatifu, wakijaribu tu wanakutana na moto, wakijaribu wanakutana na moto, na kiasi kwamba wako wanapoteza sana, wanapoteza watu wengi, vijana wengi, wanapoteza silaha, vifaa vingi vya kivita, kiasi kwamba kwa sasa hivi vikundi hivi vya uhalifu vipo katika wakati mgumu sana, lakini upande wa FARDC na wazalendo wapo katika position nzuri kwa sababu wanaimarishwa vizuri. Sasa hivi hali yao sio mbaya kama mwanzo, maana ile mishahara ambayo walikuwa wanaandalia wanaanza kuipatapata na vifaa vya kivita wako wanavipata kwa muda wote ambao wanahitaji. Mimi ni Rajab Kiza Kabonge, ni B1 TV. Share, subscribe, like, comment. Asante.
Kwangu kwa mfano, ashusha kano hivi. Afande, shusha kano hivi kidogo. Pale mwa ile njia njoo kwa iko kwa ile mtu.